Azimio la Umoja
Inawezekana.
Tunashukuru sana chairman wetu wa Jubilee Party hapa na Azimio la Umoja hapa kwa sababu ya wazo hili la kukuwa na mkutano wa siku ya leo, mkutano wa ambao tumeitwa ghafla, si hata nyinyi mumeitwa ghafla, ili tukaweze kusherehekea baba kwa sababu ya miaka yake 79 years.
Yes.
We are very proud of him. Na sisi Azimio haturudi nyuma. Baba akiongea sisi tunafaa, akisema twende sisi tunafanya nini? Akisema tukae chini tunafanya nini? Akisema tulale tunafanya nini? Kwa hivyo tumekuja kumcelebrate na tunamwambia baba, umefanya kazi mzuri. Tunakuambia baba, you have fought a good fight. Tunakuambia baba, kama si wewe tungekuwa tumefinyiliwa zaidi ya vile tulivyo. Tukuambie baba, uko na nguvu kama ya kifaru, bado hujazeeka, bado una nguvu ya kupigania wananchi, na tunakushukuru sana, na ndio maana Nakuru County tumejitokeza ili tuweze kukucelebrate. Na tunasema baba, wale wanakuambia ati unakekelelesha judiciary, hiyo ndio kazi ya opposition, hiyo ndio nafasi ya opposition. Wale wanakuambia unapiga kelele bei ya vitu iende chini, hiyo ndio kazi ya opposition. Kwa hivyo waongee wasiongee, baba sema, aseme asiseme, Aongee asiongee, Aamuke na atembee barabara ama asitembee barabara.
Aseme. Aongee.
Baba, ukisema ni leo, sisi ndio hao barabara. Ukisema tutulie, sisi tunatulia. Ile ningependa kusema kwa regime ambayo inayotawala, sisi watu wa Azimio ni wa amani. Hakuna siku moja sisi tumeleta furugu, lakini sisi tunaletewa furugu. Kwa hivyo nionyeshwe sasa ni nani hapa anapiga furugu hapa, ni nani hapa anarusha mawe? Iko?
Hakuna.
Na ni nini tunabandikwa mawe? Sisi ni watu ya amani.
Yes.
Mumeona risasi wapi?
Hakuna.
Na kwa nini wanatuleteaga risasi? Wanatuletea tear gas? Hiyo kitu muwache. Na mdomo hatutanyamaza. Tutaongea hadi mwisho mpaka ile kitu tunatetea, haki ya Wakenya, demokrasia, free and fair equality. Tupewe nafasi hata sisi tujiongee, tupewe nafasi sisi tupige kelele. Hakuna kitu ingine sisi tunajua opposition. Ile tunajua opposition ni kupiga kelele mahali iko mbaya, mahali iko mbaya, mahali iko mbaya. Unga ikienda juu tunapiga
kelele.